Njia ya kwenda kwa Mungu ni njia ya utakatifu. Umeanza kugundua nini shetani amefanya kwa kanisa? Nataka upate vizuri. Umeanza kuona ni nini shetani amefanya kwa kanisa. Njia ya utakatifu ambayo Mungu alitengeneza, shetani amekuja tena na kudanganya kanisa. Akadanganya kanisa vipi? Akaambia kanisa, wewe uko sawa, huwezi kufa. Unapokuwa kwa dhambi huwezi kufa. Alafu kanisa ikamsikia, alafu ikakumbatia dhambi. Nataka unipate. Ikakumbatia dhambi. Mungu amesema kutakuwa na njia ya utakatifu. Ni nini unapata shetani amekuja tena kuambukiza kwa kanisa? Kwa sababu kanisa leo, tabia zetu sisi kanisa inapinga Mungu. Inapinga Mungu kwa sababu Mungu amesema muishi kwa utakatifu. Lakini sisi tukachukua njia nyingine hii. Njia gani? Kunywa pombe. Njia gani? Uongo. Njia gani? Usherati. Tunapinga Mungu ama hatupingi Mungu? Unaona hatari ambayo iko hapo? Hatari ni kwamba shetani anakuja na ujanja. Na huo ujanja anaiweka shukari. Na katika kuiweka shukari unafikiria ni kitu nzuri unakumbatia. Na kumbe ni pombe. Ni kukosana na nani? Nataka tuangalie katika kitabu cha Zaburi 37. Kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 34. Neno la Mungu lasema hivi: wewe umgoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Haleluya. Wewe umgoje Bwana, ushike njia yake, na yeye mwenyewe atakutukuza uirithi nchi. Hapo chini anasema nini? Anasema wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Haleluya. Wasio haki watakapoharibiwa, anasema utafanya nini? Eh? Hautawaona. Anasema utamuona ama hautawaona? Hautawaona. Watakuwa wameenda wapi? Sikiza. Dhambi ni sumu kwa kanisa ambaye ni mimi na wewe. Dhambi ni sumu kwa kanisa ambaye ni mimi na wewe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Nataka uangalie, mshahara wa dhambi ni mauti. Nataka kanisa waone, unapoishi kwa uhaki, wewe uko sawa sasa. Unanipata? Uko sawa hata ukikufa. Sababu hata ukikufa atakufufua, utarithi ufalme wa mbinguni. Unapoishi kwa uovu, wewe umekufa ijapokuwa uko hai. Nataka uangalie. Hayo ndiyo mambo shetani amefanya kwa kanisa. Ameleta sumu tena. Na ningependa kuuliza wale ambao tuko kwa kanisa, je, tunasikitikia dhambi ama tunafurahia? Wakati nyumba ya Mungu imebomoka, wakati hekalu ya Mungu ukuta imeanguka, sisi kanisa tunafanya nini? Je, tunachukua na kutengeneza ama tunaiwachilia namna hiyo? Nashukuru Mungu kwa jambo ambalo limefanyika hapa. Wacha niwaambie leo. Kuna kijana amekuja hapa, kuna kijana aliongea Yale Mungu anataka kwetu sisi ni kwamba tutubu maovu yetu. Haleluya. Tunapotubu maovu yetu tunamtoroka shetani. Shetani ni mbembelezi. Tuangalie kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali 7.
Methali kwa English ni wangapi?
Kitabu cha Methali 7 kuanzia 1. Taharakisha harakisha tu. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Usishike amri zangu ukaishi. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako. Mwanamke, wapate kukulinda na malaya. Haleluya. Wapate kukulinda na malaya, na mgeni akubembelezae kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu, na nataka upate hapo. Mwandishi aliyeandika neno hili anasema nini? Maana katika dirisha mwa nyumba yangu aliona nini? Nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Haleluya. Anasema niliangalia kwa dirisha nikaona wajinga, na hapo hapo kwa hao wajinga nikatambua kijana mmoja. Sikiza vile anasema, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Pata neno usiku wa manane gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Sikiza, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekupata. Amepata nani? Mujinga. Nataka upate neno ile, kijana mujinga amepatikana. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi kwa ubembelezi wa midomo yake, akamshinda. Kijana mpumbavu akafanya nini? Akashindwa. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendaye machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Basi wanangu, Nisikilize sasa, mkayaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake, maana amewaangusha wengi waliojeruhiwa, naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kuu. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Sikiza, shetani alipoangusha yule mwanamke pale kwa shamba la Edeni, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 3, anasema shetani nyoka alikuwa mwerevu kushinda wanyama wote aliyewaumba Mungu. Ni nini unapata hapo? Na upembelezi. Anakuja kidogo, anakuambia hapana, Mungu atasamehe mafasi. Sikiza, anakuja na dosi, anakudungia, Mungu atasamehe mafasi. Sasa wewe unakubaliana na yeye, na kweli Mungu atasamehe mafasi, unakubaliana. Alafu sasa unaingia katika mafasi yasiyofaa mbele za Mungu, tayari amekupata. Mjinga amepatikana. Unaelewa kwa nini katika ufalme wa Mungu anasema ufalme wa Mungu unafanana na wanawali ngapi? 10. Watano wapumbavu, watano wenye busara, na watano wapumbavu walichukua taa zao, shida hakukuwa na mafuta ya ziada. Na wale werevu walikuwa na mafuta ya ziada. Biblia inasema wakaenda kumlaki bwana wao. Bwana wao nani? Yesu. Bwana wao alipokawia, Biblia inasema wote walilala. Biblia inasema usiku wa manane kukawa na kelele ya kwamba hey, tafadhali jiandaeni, bwana harusi anakuja. Biblia inasema wote wakaamuka. Anagawa kanisa mara ngapi? Mara mbili. Sijui wewe ni kanisa gani? Anagawa kanisa mara mbili. Anasema na wale walipoamuka wakaambia wale wengine, tafadhali, kwa sababu taa zetu zinazima, mtusaidie na mafuta yenu. Biblia inasema wale wenye busara wakawajibu kwa kuambia, haya mafuta hayawezi kututosha sisi na nyinyi, bali nyinyi nenda mkafanye nini? Mkanunue kwa wale wanaouza. Biblia inasema walipoenda, bwana harusi akaja, na wale waliokuwa tayari wakaweza kuingia na mlango ukafungwa. Ni nini unajifunza hapa? Sikiza. Neno hilo Yesu alikuwa akisema ilikuwa ni unabii, ni prophecy ya kwamba itafika wakati ambao kanisa mjinga, kwa sababu ya ujinga, shetani atainasa. Na shetani akiinasa, hawataweza kufaulu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na kanisa mwerevu itafaulu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kanisa hili la Kapse inaitwa Kamgoin. Wacha niwaambie, mimi kwangu na hesabu kama upendo wa Mungu. Ndiposa ametutuma watumishi wake mahali hapa kukuambia wewe, tubu katika uovu. Uovu ambao shetani amekudungia, toroka huo uovu. Na kutoroka huo uovu ni kutubu mbele zake yeye Mungu. Ni kutubu ili uweze kumtoroka, maana maneno yake ni ya ubembelezi. Na unapotubu unarejea katika ile njia. Na ukikataa kutubu, na kuambia hautarithi ufalme wa Mungu. Ukikubali hayo maovu ukae nayo, hautarithi ufalme wa nani? Kanisa, wacha niwaambie, wakati umefika ambao wewe unajiuliza, je, mimi ni kanisa gani? Angalia vile mko hapa. Mko wengi. Wewe ni kanisa gani? Kanisa la kwenda jehanamu ama la kwenda mbinguni? Kanisa la kwenda jehanamu lina qualify kwenda jehanamu kwa nini na ni kanisa?
Ni kwa sababu lilikubali kusikia sauti ya nani? Ya shetani. Ilipobembelezwa ikaingia kwa uongo na kufikiria Mungu ni fisadi, ya kwamba sasa wataweza kufisadi na waingie. Kumbuka Yesu alisema walikuja baadaye na kusema, "Bwana, tufungulie." Yesu akasema, "Siwajui." Mahali tumesoma kuhusu njia nyembamba, anasema si kila mtu anayesema Bwana, Bwana atakayerithi ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, saa imefika. Kanisa tuamuke. Saa imefika, lazima kanisa iwe tofauti na ulimwengu. Ulimwengu wakidanganya, je, wewe unadanganya? Kuna dada yangu ameongea hapa, amesema ameenda mpaka zile step za mwisho mwisho, akaambiwa sasa hapa kuna vile tunafanyanga hapa, lazima ufikishe 400,000. Shetani na maneno yake ya ubembelezi ameangusha watu wa Mungu, na wengi wameingia kwa huo ufisadi. Hata wale ambao wako kanisa wamekuwa wakitoa ufisadi na kufikiria wataenda ufalme wa mbinguni. Umeona vile shetani ameingiza ujanja? Tunafaa tuwe na misimamo, misimamo ya kusema la hasha kwa dhambi. Kama vile kanisa ambayo iliingia katika ufalme wa mbinguni ilikuwa na msimamo. Ilisema nini? Tafadhali, haiwezi kututosha sisi na nyinyi, kwa sababu hebu imagine uko na mafuta, si ni ukweli? Huyu anakuambia nipe, alafu unachukua unampea, unabaki na nini? Sasa.